Na vyombo vyake kama vile television, redio na vile vya mtandaoni limepata haki, limenunua haki za kurusha matangazo ya michuano ya kombe la FIFA ambayo yanafanyika Qatar. Kombe la Dunia ambayo yanafanyika Qatar mwaka huu kuanzia tarehe 20 Novemba hadi tarehe 18 Disemba. Na haikuwa kazi rahisi kwa sababu ulikuwa ni mchuano kweli kweli kuweza kununua haki hizo. TBC tumefanikiwa kuzipata na kwa sababu sisi tuna wafikia Watanzania wengi zaidi kuliko chombo kingine chochote, basi hilo litakuwa ni jambo jema kwa Tanzania. La pili ni kwamba tutarusha mechi 28 ambazo zitatangazwa katika television. Lakini tutarusha mechi 54 ambazo zitatangazwa, 64 ambazo zitatangazwa katika redio, na zile 28 za television TBC1 zitaruka pia hata kwenye mitandao yetu, vyombo vyetu vya mitandaoni. Na tukumbuke kwamba TBC imekuwa ikipata au ikinunua haki za kurusha matangazo haya ya Kombe la Dunia mfululizo. 2010 TBC ilipata, ilirusha mechi za Kombe la Dunia. 2014 TBC ilipata, ilirusha mechi hizo. 2018 TBC ilipata, ilirusha mechi hizo, na mwaka huu TBC inarusha. Kwa mantikio basi, TBC ina uzoefu mkubwa wa kuweza kufanya jambo hilo, iwe ni kwa vifaa au kwa watangazaji, na maboresho yamefanyika makubwa sana kiasi kwamba tunaamini kabisa kwa mwaka huu tutakuwa na mechi bora kabisa. Tutawaonyesha Watanzania mechi bora kabisa kwa ubora, na tuna vipindi vimeanzishwa, wanaofuatilia nafikiri watakuwa wameviona vipindi ambavyo masuala mbalimbali ya mechi yatakuwa yanajadiliwa. Kuna kipindi kinaitwa Gozi Qatar ambacho kinaruka katika television ya TBC1, nafikiri mmeshaanza kuona. Kuna kipindi kinaitwa Kiota ambacho kitaruka kwenye TBC Taifa na TBC FM, na vyote hivyo kwa ajili ya kuhamasisha amsha amsha ya Kombe la Dunia. Na niseme tu kwamba TBC tunakaribisha sana wadau. Tayari wameshaanza kujitokeza baada ya kubaini kwamba baada ya kunusa kujua kwamba tutarusha, wadhamini wameshaanza kujitokeza, lakini tuna wataarifu na wengine kwamba wajitokeze mapema kabla fursa hazijaisha, ili wadhamini urushaji wa matangazo haya, na kwa kufanya hivyo na wao watangaze biashara zao. Na mwisho, kwenye matangazo haya ya Kombe la Dunia, TBC kauli mbiu yetu ambayo tunaenda nayo katika mechi hizi ni mbungi nyumbani bure.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu Isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.